Tulikuwa na mazungumzo na viongozi wenzangu wa juu wa BAVICHA na tumepitia mambo yanayoendelea katika nchi. Jambo la kwanza ambalo tumeliangalia ni maandamano ya wafanyabiashara wa soko la Kariakoo. Miaka miwili iliyopita kama sio mmoja, soko la Kariakoo liliungua. Na baada ya soko la Kariakoo kuungua, serikali iliwaambia wafanyabiashara wa Kariakoo kwamba iwaondoe kwa muda, alafu ilijenge upya lile soko. Ikasema kwamba baada ya soko kukamilika, watakaopewa kipaumbele cha kupewa vizimba na maduka pale kwenye soko litakalojengwa ni wale wafanyabiashara waliokuwa wakifanya biashara kabla soko halijaungua. Lakini uamuzi wa serikali umekuwa kuwaleta wafanyabiashara wengine wapya ambao wengi wao sio wale waliokuwa wakifanya biashara kabla soko halijaungua. BAVICHA tuna mashaka kwamba pengine kuungua kwa soko la Kariakoo ulikuwa ni mkakati wa dola kuwaondoa maskini wawape matajiri vizimba vya soko la Kariakoo. Jambo hili hatukubaliani nalo hata kidogo. Jambo hili hatukubaliani nalo hata kidogo. Tunatoa wito kwa rais, waliokuwa wakifanya biashara pale Kariakoo wapewe kipaumbele namba moja kwenye kupewa vizimba, waendelee na biashara zao. Wengine walikopa ili wafanye biashara, walikopa fedha, moto ukateketeza, wakauza mitaji yao, wengine nyumba zao zikachukuliwa kwa sababu hakuna aliyewakompensate mali zao baada ya soko kuwa limeteketea. Leo kuwadhulumu yale maeneo waliokuwa wakifanyia biashara na kuwapa watu wengine eti kwa sababu ni matajiri kuliko hao waliokuwepo, hii ni dhuluma ambayo BAVICHA kamwe hatuwezi kuifumbia macho. Rais Samia, biashara ya kuwafanya matajiri wa wadhulumu wanyonge kwenye hii nchi, hiyo haivumiliki, na sisi kama BAVICHA tutaendesha mapambano ya kupinga unyama na ukatili wa namna hiyo.
Waambie, waambie, waambie.
Ninatoa wito kwa wale wafanyabiashara takriban 800 waliokuwa pale warejeshwe mara moja, waendelee na biashara zao. Jambo lingine ambalo nilitaka kusema ni mpango wa serikali wa kuwaondoa wafanyabiashara au wamachinga waliokuwa wanafanya biashara zao au wanaofanya biashara zao katika eneo la simu, soko la simu 2000. Tumeona wafanyabiashara wa Kigoma, serikali lile eneo ambalo wafanyabiashara wamekuwa wakifanya biashara zao wameliuza lile soko kwa kampuni inayoendesha mradi wa mwendokasi ili watengeneze karakana. BAVICHA tunasema tunahitaji kuona huduma ya mwendokasi ikiboreshwa, na tunasema hatuhitaji kuona wafanyabiashara waliokuwa wanafanya biashara zao kwenye soko la mawasiliano la simu 2000. Hatutaki kuona hao vijana wakinyanyaswa, waendelee kufanya biashara zao. Serikali ina maeneo mengi, itoe hayo maeneo kwa ajili ya biashara.
Kweli.
Makamanda Peoples, nimeona pamekuwa na ukosoaji mkubwa sana. Sasa nani alikwambia ukiwa Chadema uruhusiwi kuwa mmachinga?
Ndo hapo sasa.
Yaani nani aliyekwambia ukiwa Chadema uruhusiwi kuwa mfanyabiashara?
Nafanya baba.
Makamanda Peoples, nani aliyekwambia kwamba ukiwa Chadema kama unafanya biashara, kama mna malalamiko eti usizungumze kwa sababu wewe ni Chadema?
Tutaandamana.
Huu ni ujinga uliopitiliza. Huu ni ujinga uliopitiliza.
Hakika.
Wafanyabiashara wa soko la simu 2000 wanapinga kuondolewa kwao na wanaitaka serikali itengeneze maeneo mengine ya kupeleka karakana kule ya kutengeneza magari yanayoharibika ya mradi wa mwendokasi. Wasiwaondoe wafanyabiashara wa soko la simu 2000, waandae eneo lingine. Yako maeneo mengi.
Yako maeneo mengi. Kwa nini mpaka serikali inapoanza kuleta miradi mipya lazima iwa stress vijana, iwa stress wafanyabiashara? Jambo hili halikubaliki hata kidogo.
Hatukubali.
Yako maeneo Mbagala, kwa sababu mwendo kasi Dar es Salaam ukiona mwendo kasi unaanzia Kimara unafika mpaka Kibaha. Mwendo kasi huko Gerezani, mwendo kasi unaelekea Gongo la Mboto, mwendo kasi unaelekea Mbagala. Maeneo yote haya eti wakakosa karakana mpaka waende wakawatoe wafanyabiashara zaidi ya 5,000 wapeleke njaa kwenye familia zao. Kama serikali haiwezi ikafikiri njia mbadala ya kuweza kutengeneza karakana, wakati huo wafanyabiashara wanaendelea na biashara zao, wapishe ofisini. Chadema tunaweza tukafanya hivyo. Yaani Chalamila, kama unaona huwezi, ondoka. Huwezi kumsaidia rais, ondoka.
Atupishe.
Ondoka. Yaani Dar es Salaam yote unakosa maeneo ya karakana mpaka wastresi watu 5,000, alafu baada ya hapo mtu ambaye alikuwa anatoa mawazo ya wenzake eti mnamlebo kwa kuona kwamba ni mtu mbaya katika nchi yetu. Hilo jambo BAVICHA hatutokubaliana nalo.
Aliweza
Katika nchi yetu tumeshuhudia utekaji ukiendelea.
Kweli.
Watu wanatekwa mchana, wanatekwa asubuhi, wanatekwa jioni, wanatekwa kwenye nchi yetu.
Ndio.
Tulisikiliza kauli ya Masauni akisema kwamba ametekwa 8 tu, yaani kwake 8 ndio ilikuwa yani jambo la kawaida sana.
Ni rahisi. Na hawapatikani.
Lakini mmoja kati ya utekaji ambao umeivua nguo serikali ni wa kijana anaitwa Sativa. Anasema alitekwa Mbezi, anasema akalazwa karakana ya Oysterbay polisi. Anasema kwamba pale karakana ya Oysterbay polisi alikuja mtu aliyekuja na V8 amevaa t-shirt ya klabu moja hivi, wakampigia saluti wale watekaji pale Oysterbay polisi. Baadaye wakampeleka Arusha. Baada ya Arusha wakampeleka Katavi, wakampiga risasi, wakasema kazi imeisha. Unawezaje ukatekwa ukapelekwa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ambao ni polisi, alafu baada ya hapo eti dola mpaka leo hawawajui watekaji wa Sativa?
Sio la ukweli.
Tunajiuliza sana.
Sio kweli.
Kwa nini inatokea hivyo?
Wanawajua ila
Tulitoa wito Masauni ajiuzulu, tukatoa wito IGP ajiuzulu.
Ndio baba.
Jana IGP wa Kenya Japhet Koome kajiuzulu kwa sababu kuna miili ya watu imekutwa kwenye sandarusi, waliuawa wakati wa maandamano. Koome amewajibika kulinda credibility ya serikali.
Kweli.
Rais Samia umeshindwa kumwajibisha IGP, umeshindwa kumwajibisha Masauni,
Kweli.
na bado waliotekwa hawajapatikana kama Kombo Mbwana,
Beni sana.
Beni Sanane, huyo ilikuwa wakati wa Magufuli, nasemea waliotekwa kwenye utawala wa Rais Samia. Rais Samia, jitafakari sana, yanayotokea Kenya hayatokei kwa bahati mbaya.
Ndio baba.
Yanayotokea Kenya sio bahati mbaya.
Makusudi.
Walinde ambao wameshindwa kuwajibika kulinda raia. Hatua inayofuata, vijana wa nchi hii watakaposema Samia must go,
Go kweli.
usije ukashangaa.
Amina.
Tuliamini ungemwajibisha Masauni, waziri wako wa mambo ya ndani. Tuliamini ungemwajibisha IGP, na wote umeendelea kuwa retain, watu wako wanapotea siku hadi siku. Movement itakayofuata itakuwa Samia must go, alafu utasema Watanzania hawanipendi, kumbe umeshindwa kuwajibika kama amiri jeshi mkuu wa nchi yetu.
Hawanipendi. Hafai. Sio mama kabisa.
BAVICHA tunasema Masauni must go, Masauni must go, IGP must go. Huyu mama tutamalizana naye kwenye uchaguzi ambao uko mwakani.